Fresh, mambo vipi?
Jina lako nani?
Mimi naitwa Frenki.
Unazungumziaje mchezo wa leo watani wako wa jadi Simba dhidi ya UD Songo?
Mchezo ulikuwa mzuri japokuwa Simba wakuonyesha kiwango kile ambacho walikuwa nacho mwanzo, yani mwanzo wa ligi mpaka hivi sasa. Umeona? Hii mechi ya leo kwa wao tu walianza yani kwa hofu, tuseme hivyo, kwa sababu mpira ukishakuwa na hofu hata dakika za kwanza tayari mwenzio anatumia nafasi hiyo. Wameingia kwa hofu. Ndio maana wamepoteza mchezo huu. Umeona? Na wale jamaa walivyopata goli la kwanza tu basi Simba wakawa wamepoteana. Kweli ball position hata tulivyokuwa tunaangalia jamaa wale waliwazidi Simba kipindi cha kwanza chote mpaka kipindi cha pili dakika kama 30 na kitu hivi Simba ndio wamepata goli lile la penalti, ndio Simba wakachangamka kucheza sasa. Wakasema kumbe tunaweza, ndio maana wakachangamka, lakini muda umeisha, umeona? Wakawa ndio hivyo washapoteza mchezo.
Tumewasikia hapa mkisema Ajibu ana gundu. Kwa nini Ajibu ana gundu?
Inawezekana wamesema kweli. Wanasema hivyo kwa sababu inasemekana sasa na injury, sijui ana matatizo ya kuumwa na nini. Ndio maana wanasema hivyo kwamba amefika tu Simba na amepata injury za hivyo kwenye mazoezi. Ndio maana wanasema hivyo.
Oh, msimu uliopita Yanga haijacheza Champions League. Ajibu akahamia Simba, Simba tena haichezi Champions League. Ndio maana mnasema si Ajibu ana gundu.
Inawezekana kwa sababu usemi na wenyewe unachangia, inawezekana ikawa hivyo.
Sam. Jina langu mimi naitwa Jeffrey Sam. Kitu cha kwanza kilichopelekea Simba kutoka mapema, kwanza walijiaminisha kwamba wao wanafanyaje, wana uwezo na wana kila kitu. Hawakumheshimu mpinzani wao kwamba wanaenda kukutana na nani. Hicho ndio kitu cha kwanza kimesababisha Simba ametoka mapema. Kitu ambacho kingine wanaimba wanasema Ajibu ana gundu. Hiyo ni utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini kiukweli Ajibu amekuja Yanga, amecheza kwa misimu miwili, lakini Yanga hawakupata kikombe chochote wala hakupata mafanikio yoyote. Lakini na kipindi hicho kwa kipindi cha mataifa Ajibu amerudi kwenye timu ya Simba, na kipindi pia ambacho amehudumu Simba, Simba leo tunaona wanaaga katika kipindi cha awali kabisa wanatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo sababu ni kubwa kabisa kwamba Ajibu amecheza Yanga, amecheza Simba, amekulia Simba, lakini amekulia Simba, Simba haikuwa na mafanikio yoyote kwa zaidi ya miaka 5.